Watu wakaangalia, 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 huyu anatufaa huyu. Tumepita naye. Yupo mtu na atawauma. Niwahakikishieni atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari. Lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku. Tumeamsha naye. Tumeshakamilisha 85% ya timu tunayojenga kwa ajili ya msimu ujao. Bado 15% tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 7 timu itatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo, early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Umezungumzia kwamba kocha ana umri mdogo sana. Ni miaka wastani wa miaka mingapi? 30 mpaka 40.
Sijasema mimi kocha ana umri mdogo. Nimekwambia tu kwamba idea ilivyokuwa zamani, watu walikuwa wanataka kuchukua kocha na miaka 70 kwa sababu alishia kuchukua ubingwa mwaka 50. Kwa hiyo nimeona pia mkiandika hivyo kwamba Yanga itafute makocha sijui hivi na hivi. Hapana. Principles za Yanga tunatafuta mtu ambaye kwa wakati uliokuwa nao tunaamini anaweza kuisukuma timu yetu kwenye mafanikio. Kwa hiyo tumetafuta mtu ambaye anaendana na mawazo na Yanga. Umeelewa? Mtu ambaye anaendana thinking yake na thinking. Ukiwa na viongozi vijana hawa maana ni mchaka mchaka huyo. Ukishakuwa na viongozi vijana kwenye uongozi wako maana ni mchaka mchaka. Tunataka watu wanaofikiria, wanaoumizwa vichwa kwamba hapa tukifikiria plani gani hapa mtu anakufa. Ndio plan tunakwenda huko. Kwa hiyo tunaamini tumepata mtu sahihi ambaye anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Anawezekana kana tabia kama za mtu ambaye ataenda kusababisha vijana pia wakaaminika.
Umri wake ni kama wangu tu kaka.
Ana kariba ya namna hiyo kwamba kama kina Mzize nao akapatikana Yanga.
Asa Mzize kaaminika na Gamondi, Mzize kaaminika na Nabi, Mzize kaaminika na nani huyu kocha aliondoka Miloud Hamdi, kaaminika na Ramovic. Kwa hiyo Mzize quality yake haitegemei na umri wa kocha.
Namaanisha tabia ya kocha kupandisha vijana.
Tabia yake huyu kocha ni kuwashona tu watu kaka.
Anafanana na nani?
Amesema vijana achana naye. Tabia yake ni kushona watu.